Lakini siku ya leo tunatamani kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na mambo ya ndoa pamoja na mambo ya imani. Usibanduke hapo ulipo. Nimekusogezea naye kwenye screen yako ya simu ili kukuhakikishia kweli kusema kwamba unaburudika vya kutosha. Kwenye upande wa kameramani ni Monde na mimi ni Braziliano kwa Tumesido, tangazaji la muda wote ndani ya kambi ya wakimbizi. Okay, kaka, mambo vipi?
Ah, fresh.
Uko poa kabisa.
Poa kabisa.
Mbona upo kinyonge?
Ah, unajua asubuhi hivi mambo ni mengi sana.
Ni asubuhi kwa kweli, nimeona kweli. Na kwa upande wako sijue kama kwa majina unaitwa nani, jitambulishe basi kwenye TV yetu MBL Online.
Na majina mengi lakini jina maarufu naitwa Jakaya.
Jakaya. Jakaya. Kwa nini uliamua kujiita Jakaya?
Ah, hiyo ni jina ambao wengi walinipa kufuatana na kazi zangu. Sio mimi mwenyewe.
Sio wewe mwenyewe. Bwana, niko na Jakaya na jinadi kusema kwamba kambini hakuna kama yeye. Kwa kazi gani labda?
Ah, mambo ya saloni.
Aya, tangaza biashara yako pamoja na MBL Online TV.
Karibu ndugu zangu. Mimi kazi yangu nafanya kazi hii ya urembo kwa wanawake pia na wanaume. Hapa na shevu, hapa tunapaka dawa, hapa ninasuka, na bondi, yani na mengine ambapo yapo kichwani. Unajua mara nyingi naomba wewe kuja tu kushuhudia. Unaposhuhudia ndo utaona kazi yangu.
Yeah, asante sana. Ni kwamba kwa sasa hivi kwamba una experience gani aizo na muda gani kwenye kazi hizi za urembo ambapo unadai kusema kwamba una shave, unaweka dawa, unatengeneza nywele, una pondi, kifupi mambo ya urembo urembo kwa wanadada pamoja na wanaume kama sisi, mambo ya makeup usiseme. Una muda gani?
Ah, nishakuwa na muda kabisa, muda kitambo. Kuanzia mwaka wa 2018. Na mwaka wa 2008.
2008.
Nane na nane, najua ndo nilianzaga kabisa. Najiajiri mwenyewe, sio eti naajiriwa. Mpaka kwa sasa hivi.
Ni muda kweli.
Muda kabisa.
Pole kwa changamoto zote za.
Ah, ni hatari ndugu yangu. Kwa hiyo changamoto ndo, usipokuwa na changamoto, usipopambana na changamoto, hauwezi fanikisha.
Yeah, asante sana. Bwana, hii ni sauti ambayo inaendelea kukurindimia kwenye simu yako, sauti ya Brazilian. Ni kwamba siku ya leo tuna mengi ambayo tunatamani kuingia kwenye story kuhusiana na kile ambacho kimetuleta hapa. Nikizani ulikuwa umekwisha kukaa katika harakati aiza katika mzozo ule wa kusema kwamba anataka sasa nisikie. Sikiliza basi mengi kutoka kwake Jakaya. Kaka, ni kwamba tunatamani kufahamu kuna swali ambalo sisi linaleta utata kwa upande wetu. Asa swali hili lipo katika, kwanza wewe ni Mkristo?
Ya, mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Unasali kabisa.
Vizuri tu.
Unampenda Mungu.
Sana tena.
Ya, kuna swali moja ambapo lipo kuhusiana na hivi vitoto vyetu ambavyo vinapenda Mungu Mungu, hivi vitoto vya kanisa kanisa. Kwa sababu ukienda kumuoa mtoto mwanamke wa kanisa, unajikuta mara nyingi mkiwa nyinyi wawili, mke na mume, huwa afunguki, lakini akifika mbele ya wachungaji anajikuta kufunguka sana mbele ya mchungaji na kumwamini, aweza kuwa na hisia nyingi sana kwa mchungaji kuliko hata mume wake. Unahisi hili swala liweze likaleta mzozo wa chuki kati ya mchungaji na mume?
Kama Mkristo anayekamilika haiwezi kaleta mzozo, kwa sababu kuna mtu anapoitwa Mkristo anaamini Kristo, na neno lote la Kristo ndio ipo mwangaza. Na kuna jambo lizungumza hapo kuhusu mtu kuamini mume au kumwamini mchungaji. Mchungaji ni mkono wa Kristo. Anatuletea jambo la Ukristo, usawa wa Ukristo. Kwa hiyo hapo unaweza kusema sio jambo mbaya, kwa maana Mkristo, Yesu Kristo ametuambia mambo ya hapa duniani ni ya muda. Mambo ya hapa tunakuja kutembea, na tunapokuja kutembea, kwa hiyo chochote ambacho tunachoishi hapa duniani ni cha muda. Na ndio maana nilisema ya kwamba kuwa sio mbaya yeye kumwamini mchungaji. Anaweza kumwamini kupitia kiroho. Na sisi wote tunavyokuwa hapa tunazungumza, roho ndio inatujenga sisi kuyazungumza haya.
Kifupi, kwa upande wako unashaurieje wale watu ambao wapo kwenye ndoa mpaka sasa hivi pengine wana mizozo na wanawake wanakwenda kufunguka kwa wachungaji kuliko kufunguka kwa waume zao? Je, unawaambia kwamba waendelee kufunguka kwa wachungaji, waendelee kuwaficha waume zao?
Kufunguka kiaje? Unajua sijakuelewa vizuri kwa sababu kuna mambo ya kibinadamu na kiroho. Yaani kuna mtu anaweza kuwa, mfano ulisema mme ana njia zake za kuitwa mme na mchungaji ana kazi zake za kuitwa mchungaji. Hapo ndo unatakiwa uniambie.
Ya, mume kama mume, kifupi, kuna mtu mmoja pengine anaweza akawa ameoa, mpenzi mtazamaji wa MBL Online TV, lakini siku moja akajikuta yeye na mume wake na mke wake mambo kutokuleta maelewano fulani.
Kivipi?
Maelewano yanakuja baina ya mwanamke na mwanaume. Mwanamke anadai kusema kwamba mume wake yeye hataki mambo ya kushiriki kanisani kwa sababu yeye alikuwa anaingia kanisani ili kumtafuta mwanamke na baada ya kumpata mwanaume anadai kusema kwamba mimi tena sirudi kanisani.
Aha.
Yeah.
Sawa. Unajua unapompata mwanamke ambaye anajiigiza au anajiweka kuwa ni Mkristo na sio Mkristo, ni changamoto ambazo wengi wanao, na kama ulivyokuja hapo, au kwa mwanamke au kwa mwanaume ambapo alijiigiza kuwa ni anapenda Kristo, kumbe ampendi. Nia yake ilikuwa nakuja achukue mwanamke. Hizo ni changamoto ambazo wengi zinawakumba, lakini kwa ajili ya hilo naweza kasaidia kidogo. Nilisema katika maisha ya ubinadamu kuna mambo ya kimwili na ya kiroho. Kuna watu wanaingia kiroho kufaidika vitu fulani, kisha tena narudi kimwili, na kuna mambo ya watu wanakuja mkimwili kufaidika tena narudi mkiroho. Mfano, kuna pepo zinakuja kuingia ndani ya mtu na zinamwamuru kufanya kitu, tena zinatoka zinaenda. Hizo ni pepo ambazo zimekuja kufaidiki mambo ya kimwili. Baada ya hiyo pepo ikitoka, mara moja inaenda hivyo. Sasa kuna wengine wanaingia mambo ya kiroho, watu huko wanaonyesha kama kweli huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtu kweli anafanya Mungu, anamtumikia Mungu vizuri, kumbe yeye kuna kitu anachokifata. Watu wamwamini, wamsamini, na kila anachokihitaji kupata kikienea, basi hivyo hizo ni changamoto ambazo ziko inapokufikia wewe kijana au dada, ujue hakuna ambacho kinachomshinda Mungu, kwa maana Mungu iko naingia ndani ya kila nafsi na anafanya kazi, upende usipopenda, yeye anafanya kazi, kwa maana yeye ni mtu ambapo ni wa sasa na hata milele yupo na hakuna chochote ambacho anachoshindwa nacho. Kwa hiyo ukimweka na kumgabizi yeye, na mimi tunashinda.
Ya, asante sana. Eh bwana, nikizani siku ya leo sisi tuna mengi zaidi sana. Kitu ambacho nitakuomba usibanduke kwenye skrini yako. Sasa hapa tuna kitu ambacho kinaleta utata kwa sababu kila kukicha nikizani unasikia sauti ya mtu akihubiria, nabii wa kambi wanamuita hivyo, wengine wanamuita mwalimu, wengine wanamuita mchungaji, anafahamika kwa majina kama Ilangi. Kila siku asubuhi alasiri tu ukiamka sauti yake unasikia. Sasa swali linakuja, ha? Kati ya Ilangi na Baba Juma anayemwomba Mungu wa kweli ni yupi? Mtazamo wenu nyinyi.
Ninakuwa na mkubali kabla ya kujibu unachokiongea, unachouliza. Mungu alifaa vizuri sana katika maisha ya kuficha moyo wa mtu, ni siri. Kwa jibu, Mungu ndo anamjua Ilangi na Mungu ndo anamjua Baba Juma kindani. Ngawa anapigapiga kelele, wanatuigizia, wanafanya manjonjo, wanafanya ukweli, sisi hatujui, bali Mungu ndo anawajua.
Jo, nikikwambia mimi namjua hao wanafanya hivi ni kweli hivi, kuna baadhi ya watu wanafanya igizo. Sasa mimi sikusema wenyewe wanaigiza. Nimekwambia kwamba Mungu ndo anawajua.
Kifupi, kwa upande wako unakubali yupi zaidi sana kati ya wawili?
Mimi anayejua ni Mungu. Kwa maana
Ah, yule unayemkubali kwamba kuna mtu pengine kuna watu wawili, ni lazima kuna mmoja ambaye unakubali. Mimi mchungaji fulani
Unajua tunaambiliwa tusibague sisi watu wana wa Mungu, tusibaguane.
Sio kubagua, kusema kweli upendo ni tunda la Roho. Hauwezi ukapenda vitu viwili.
Kweli eh? Kweli? Mbona Mungu anatupenda sote?
Mungu anapenda mtu mmoja kwa sababu mwanadamu alimfanya kuwa kitu kimoja.
Mimi namkubali Ilangi.
Ilangi. Na unaweza pengine ukamwambia neno gani Ilangi? Maana interview hii Ilangi anaiona.
Tasema kungepatikana Wailangi 20 kwenye kambi hii, kweli Wabembe wangefunguka macho. Lakini sisi tuliumbiwa hivyo ilivyo. Mungu alituumba utofauti, na huo utofauti wetu una sababu, na tutaiona siku tutakapojigundua si wenyewe. Tutaumbiwa Wailangi wengi sana. Kwa maana ujue hii kambi mna msikiti 1000. Lakini ujue kwa nini mtu tu mmoja tu ambaye anatuma Ukristo unajulikana hata popote Ukristo, kwa sababu yeye anatangazisha Ukristo. Sio jambo rahisi, na tungekuwa na watu kama hao tungekuwa tupo vizuri sana, japokuwa nabii hana heshima kwao.
Midomo.
Unajua sisi mara nyingi mtu kimzoea, sio hata hivi tunavyokuwa mimi na wewe hapa, ni wachache sana ambao wanafahamu uwepo wako. Baada wao upo ndo wanakujua sasa, jamaa fulani anaweza hiki, kwa nini siku ile hukumshabikia, hukumsaidia, hukumsogeza? Kwa hiyo kwa hali yangu mimi huyu jamaa nakuwa mkubali na azidi kuwa hivyo, Mungu amsaidie.
Ya, asante sana.
Amsaidie kabisa.
Asante sana. Bwana, ni kwamba umekwisha kusikia mengi kutoka kwake Jakaya, moja kati ya wana sanaa wa urembo. Turudi kwanza nyuma tena kidogo, tunatamani kusikia kabla ya wewe kuja kukua mwana urembo aiza mwana saluni, ndoto yako ilikuwa ni ipi? Pengine ulikuwa unatamani kuwa nani kipindi unasoma? Turudi kwanza nyuma.
Unajua ndoto tunavyoishi sisi wanadamu, Mungu anatuwekea vitu vyote vile, na unapokuwa bado ungali mtoto, Mungu anaongea na watoto na kufanya mkataba na watoto.
Ndoto yako. Yeah. Yeah. Yes.
Mimi mara nyingi nilikuwa nahitaji niwe mwimbaji mkuu. Nisimteze maongee na Mungu. Mimi mara nyingi nikiambia watu hivi, mara nyingi wanakuwa wananiona hivyo. Kila mtu anakuwa anaongea na Mungu wake. Mungu ni wetu mmoja, lakini tunaongea naye kila mtu kwa muda wake.
Yes. Kifupi, kwa upande wako wewe unaweza kuimba kweli?
Ndugu yangu, kuimba naweza.
Unaweza kweli?
Naweza ndugu yangu.
Tusikie kidogo.
Usinicheke kwa maana unajua nikianza hapa.
Au basi, au basi. Bwana, vyatosha sana. Nikizani ndoto zako za kuwa mwimbaji hadi sasa hivi kutokea mwaka huu ambapo ulianza hadi sasa hivi, kifupi kuna kitu gani ambacho kinakuzuia kiasi kwamba usikuwe mwimbaji? Je, ni maisha kuwa magumu au ni katika ile harakati ya kukosa wafadhili wa kudhamini kwamba niingie studio? Na je, maana siku za nyuma tuliwahi kuona kwamba pia ukifanya mazoezi ya mziki na pia ukifanya mazoezi ya kuigiza. Yaani kifupi una vipaji vingi.
Mambo ya kuigiza sasa hiyo na uwezo nawaambie tena. Unajua kitu ni Mungu akikuwekea ni zawadi. Sisi nilikwambia hivi vipaji ni zawadi ambapo Mungu akikuwekea. Yaani unaweza fika sehemu tu na kuanza kitu. Nina uwezo wa kuunda igizo na hiyo igizo hiyo na nyimbo hivyo hivyo. Kama vile 20 pale. Namkubali, sio jambo rahisi. Ukiona wasanii anaimba na kutoa igizo, sio jambo rahisi. Huo uwezo ninao. Lakini unajua katika maisha ndio hivyo, vipaji vipo huko Checheni. Vipo kwenye umaskini.
Vipaji vinaishia Maru.
Marushe, utafanyaje? Ndio hivyo tu. Utafanya hivyo, lakini ndio maana nimekwambia siku Mungu akinifungulia kidogo, kwa sababu unapomtembea na Mungu mara nyingi yeye ana mambo yake. Anapokuwa busy anakuwa busy tu, lakini akikuangalia kidogo tu utaona maisha yanakuja. Utaona kama maisha ni rahisi. Lakini kwa wale ambao wanahangaika, rahisi wanaona kama maisha ni rahisi tu. Kwa hiyo ninaamini sijakufa. Wataona siku moja.
Asante sana. Nikuelekeze kitu kimoja ni kwamba kile kilichokuwa na mwanzo huwa daima hakikosi mwisho. Sijui kwa upande wako na kitu gani pengine cha kumshauria Jakaya wa Mpoto ambapo anatamani siku moja kabla ya kufa kwake atimize ndoto yake ya kuwa mwimbaji mkubwa kama Fisto Chumbo na wasanii wengine kama wakina Boni Maitega. Mshaurie kwenye komenti. Pia chukua video hii, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili tupate kupata ule ushauri ambapo pengine unaweza ukamfikia mwamba na akapata kutimiza ndoto zake kwa pamoja. Here we go. Bye.